OCD upo hapa? Amanda, si umemwona yule kijana? Yaani hakikisha analipwa hela zake hizo 400,000 kama anastahili kulipwa.
Sisi watafutaji, sisi riziki tunaitafuta. Kuna wakina bosi wetu wanakuja kutuajiri, kuja hapa kutuleta, tunalima. Tunakuja kulima, tunalima. Katika kulima kwetu sisi tunadhulumiwa, eka yetu hatuipati. Naomba mkubwa au ani atoe kitu kidhibitu cha kwamba mtu anayekuja kulima huku awe na tiketi ya kwamba ambao akilima alipwe. Si tunanyanyasika mnavyotuona hivi. Mimi sasa hivi msimu wa mwaka karibia mwaka wa tatu sijapata hela. Naomba mtoe tiketi ya kwamba anayekuja kulima huku achukue hadi kibali, alime msimu na alipwe. Si mimi yani sasa hivi sijalipwa msimu wa tatu. Na ni wazazi jamani.
Kwa hiyo una mke? Una mke?
Na mke na mtoto. Ila mazingira yangu ninaoishi huku nimekuja kutafuta, sitaki nini kutamani kitu cha mtu kwa sababu nina nguvu. Acha nilime. Nalima, nimedhulumiwa mwaka wa tatu. Sio bosi kwamba hana kipaji, hamna, ni askari kabisa, ameshanidhulumu. Nifanye nini sasa? Mimi tena amenidhulumu hela ya msimu.
Shingapi? Shingapi?
Nidhulumu tuliokubaliana hela yangu mimi ni laki hizi, amesema bwana nakuomba 400,000 unichumie unichomee.
400,000.
Bado nikasema haina shida, bado ananifadhilia mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Mimi naogopa ni askari, nitafanya nini? Nyumbani kwetu sina msaada, nitafanya nini? Sina msaada, nitafanya nini? Basi acha nimwache tu jinsi alivyo, kutokana ana uwezo. Mimi sina uwezo. Maisha kwa maisha, mimi maisha kwa usionionage hivi. Mimi nimelelewa na bibi, mama sina, baba sina.
OCD upo hapa? Amanda, si umemwona yule kijana? Yaani hakikisha analipwa hela zake hizo 400,000 kama anastahili kulipwa. Umenielewa eh? Kama anastahili kulipwa shilingi 400,000 yake alipwe. Njoo hapa we nani? Njoo, njoo, njoo. Utalipwa hela yako. Chukua na shilingi 20,000 angalau uweze kunani.
Leo ataongea, atachochea sana.
Haya. Haya, nenda kwa OCD hapa. Utapata haki yako, hakuna haki ya mtu inayopotea. Na nyingine iko kwa mheshimiwa mbunge naye anatia nguvu. Ehe.
Usinywe sana sasa.
Leo usilewe kabisa. Yaani swala la huyu ameeleza changamoto. Tusije tukaona kwamba kesho akafanyiwa kitu chochote kile kibaya. Basi na huyo askari mwenyewe naye atakuwa kwenye mazingira magumu. Tusitumie vyeo vyetu kunyanyasa watu wengine. Yaani wewe kwa sababu ni mkuu wa mkoa, kwa sababu ni mkuu wa wilaya, kwa sababu ni mtendaji, kwa sababu ni mbunge, kwa sababu ni kiongozi wa chama, kwa sababu ni mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji, unanyanyasa wengine au askari wa jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sio sawa. Hili jambo haliwezekani kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa watu kwa kweli wasifanye hivyo. Na mtu akifanya kazi kwenye shamba alipwe pesa zake, muachane kwa usalama. Huyu ana familia analea, ana mke na mtoto mmoja.